Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, zaidi ya ekari 800,000 katika wilaya yetu ya Mufindi ni za miti. Kati ya hizo 500,000 ni miti ya kupandwa. Kwa hiyo tutaona jinsi gani wananchi wa Mufindi wanaposimama katika uchumi wao kwa kutumia miti na biashara ya miti. Kutokana na uwepo wa miti hii, halmashauri hii ya wilaya ya Mufindi tuna viwanda vingi, na viwanda hivi vingi ni vya kuchakata mazao ya miti. Tuna zaidi ya viwanda 40 ambavyo vimeajiri wananchi wengi wa wilaya ya Mufindi. Lakini pia tuna kiwanda kikubwa kabisa cha Pareto ambacho kinapatikana katika wilaya ya Mufindi peke yake, lakini pia tuna viwanda vya chai vikubwa pamoja na vidogo ambavyo pia ndivyo vimeajiri wananchi hawa kwa wingi. Na jaribu kuangalia kilimo kwa umoja wake unachangia pato la mwananchi kwa 85% katika wilaya yetu ya Mufindi. Lakini si kilimo peke yake, tuna uchimbaji wa madini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunachimba madini katika maeneo mbalimbali Igomaa, ya Nzutwa pamoja na Sinai, na tunashukuru sana serikali kwamba katika mwaka wa fedha huu ulioisha 23 23 24 tumeweza kupewa shilingi bilioni 2.5 ambayo imetusaidia sisi kuweka umeme. Ina maana kufika kwa umeme katika maeneo haya ya migodi itasaidia uchimbaji wa kisasa kwa wananchi wetu. Pia tunafanya shughuli nyingi za ufugaji ambapo kwa sasa hivi kutokana na tatizo la udumavu tumeendelea kusisitiza wananchi kufuga, kwa maana ya kufuga mifugo midogo midogo pamoja na mikubwa, lakini pia tumesisitiza kwenye swala la uvuvi. Katika kilimo pia tumeendelea kusisitiza kilimo cha matunda na mboga mboga, ikiwa ni moja ya jitihada za kupambana na udumavu. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, halmashauri hii ya wilaya ya Mufindi kama ulivyosikia katika taarifa, tumepata neema kubwa katika serikali hii ya awamu ya sita. Tumeweza kuboreshewa miundombinu, huduma mbalimbali za jamii, na ndio maana tukaona Mheshimiwa Waziri Mkuu, baraza letu la madiwani limepitisha shilingi milioni 353 ambazo ndizo zimefikisha shule hii hapa. Hii ni pamoja kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais mkono, kwani wilaya yetu ya Mufindi kwa upande wa elimu sekondari peke yake tumejengewa shule 6 na serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita, sisi wanamufindi tukaona tusibweteke na sisi tujikongoje kidogo, tujenge walau shule hii ambayo tulidhamiria kuwa maalum kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukienda katika sekta zingine, kwa mfano umeme, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wilaya hii ya Mufindi ina vijiji 312. Vijiji vyote tunavyoongea sasa vimepatiwa umeme. Lakini katika vitongoji 612, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi tunavyozungumza 412 vyote vina umeme. Na katika hivyo vilivyobaki 107 vipo katika mpango wa kupatiwa umeme. Nani kama Samia Suluhu? Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa barabara katika wilaya ya Mufindi ina ukubwa wa kilomita 1234, lakini tumeongezewa barabara 69% ya kilomita hizi zinapitika wakati wote. Tumejengewa barabara za lami, tumeweka changarawe na kufanya wananchi wengi waweze kufanya huduma zao kwa urahisi. Japo yapo maeneo mengine ambayo barabara bado haiko vizuri, lakini serikali ya awamu ya sita imeiweka katika mkakati, na ndio maana barabara yetu kubwa ya Nyororo Mtwango ipo katika mpango, Mgololo, barabara yetu ya Mgololo nayo ipo katika mpango, na barabara hizi zitakapokamilika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zitatusaidia katika biashara yetu ya miti, kwani tunapitisha malori mengi na makubwa wakati wa biashara hii. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika sekta ya maji tumepandishiwa kwa upande wa vijijini, sasa hivi upatikanaji wa maji ni 75% kwa upande wa vijijini, wale ambao wanasimamiwa na RUWASA. Na kwa upande wa mji tumefikia 65%. Wakati huo huo tukiwa na mradi mkubwa wa miji 28 wa shilingi bilioni 49 ambao ule ukikamilika zaidi ya 90% ya wakazi wa mji wa Mafinga watakuwa wamepata maji.